Nahisi mchezo umeuona, mchezo ulikuwa mzuri. Young Africans tulikuwa tuko vizuri. Tulikuwa tuko vizuri sana. Mdasiri uwanja huu ni uwanja wake. Huu ni uwanja wake kama unavyojua. Hata mechi iliyopita hivyo hivyo alitokea sabu. Ila leo ameanza, hakupata nafasi nyingi, amepata nafasi moja, ameitumia. Na tunashukuru Mungu. Young Africans tunashukuru Mungu. Bado tuko vizuri. Mbio za ubingwa, ubingwa ni wetu. Hatukati tamaa, bado tunaendelea na ubingwa. Hatuwezi kukata tamaa, bado tunaendelea na ubingwa. Ila kwa leo Gamondi, Master Gamondi sabu alifeli kidogo.
Kwa nini alifeli?
Kumtoa Aucho. Aucho ni kiungo bora barani Afrika. Unaposema Aucho, Aucho ni mtu mzito, mtu mkubwa, mwenye mbavu zake, anaficha mali vizuri, anacheza vizuri. Ndio tumefeli hapo. Ila bado tukadominate mchezo, tukarudi kimchezo, tukacheza, tukasema tucheze. Ndio hivyo tumeshacheza. Ila naomba TFF waliangalia kwa lingine. Mataulo, mataulo, magolini, mataulo.
Taulo yana nini jamani?
Tumepata shida leo, tumepata shida.
Kwa ni rusha roho ilikuwepo leo hapo ndani.
Mimi leo nilikuwa nashinda hata kurudi, miguu inatetemeka, inatetemeka miguu, nilikuwa nashindwa kurudi.
Kwa nini sasa?
Timu za sasa zinatuandama, zinacheza ushirikina. Huu uwanja na hata kama tuna Young Africans, naomba uongozi wa Yanga ubadilishe uwanja huu. Uwanja huu sasa Tubadilishe uwanja.
Mnataka kubadilisha uwanja? Mapema hii?
Uwanja sasa.
Mnasema mnawapiga watu 5G hapa.
Huu uwanja unafanywa na mambo makubwa. Simba uwanja wameuchezea na Azam, Azam wako kwenye mbio za ubingwa kumbuka, na Simba. Kwa hiyo wanataka tucompete sisi, wameungana nguvu, wanatengeneza nguvu. Yaani wanatengeneza nguvu fulani, wanataka wameungana ili kutuangusha sisi, kati yao mmoja awe bingwa. Ila nasema hivi, Young Africans bado tutakuwa mabingwa na tutapambana na tutacheza vizuri. Asante sana, nashukuru.
Kiwango cha Joseph Guede, striker mpya wa Young Africans, umekionaje?
Jamaa najua yuko vizuri, yuko vizuri. Hata akipata mali mguuni anaiweka vizuri, ana control. Kapata nahisi kapiga shoot off target moja. Na kipa kaitoa, ilikuwa ni hatari, ilikuwa ya moto ile, kipa kaipaka mafuta katoa nje. Ndio hivyo. Hata hivyo nashangaa leo hajapata nafasi, hajalishwa. Watu wa kumlisha leo walikuwa wachache sana.
Endelee kuaminiwa na kupewa nafasi.
Yaani yule aendelee hata apewe hata kama mechi hata 8 tu. 8.
Mechi
8. Yule akipewa 8 anakuwa yuko vizuri.
Mechi 8 apewe.
8.
Joseph Guede.
8.
8 mbona kama nyingi?
Hizo ndo zenyewe sasa. Yule akipewa mechi 8 na kuhakikishia bwana mtangazaji. Yule akipewa mechi 8. Hizo mechi 8 anaweza kufunga magoli 4.
Sasa wale wengine upande wa pili washaanza kuweka huko mechi 2 tu.
Wale wazee wenye midevu midevu mpaka hapa. Sharubu mpaka huko. Hamna kitu. Na yule mwenye dread amesokota dread ile. Bado hajafika. Bado hajajua Tanzania vizuri. Ngoja uone. Subiri mechi zaende. Kesho. Kesho anapigwa Simba goli 1.
Zako kwa nani?
Mimi nipo upande wa Azam.
Kesho kwa Azam. Shukrani sana.
Asante.